Kwa sisi TRC ni neema nyingine, lakini kama mnavyojua Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anasema kazi iendelee. Hiyo ndio maana ya kazi iendelee. Kwa hiyo tuna event kubwa hapa Isaka, Kahama, mkoa wa Shinyanga, ambao utakuwa na uwekaji wa jiwe la msingi kwa maana ya kutoka Tabora kuja Isaka. Mjue kwamba katika ujenzi wetu tulianza kwa awamu ya kwanza ambayo ilikuwa inatokea Dar es Salaam kuja Mwanza. Kwa maana hiyo uwekaji wa jiwe la msingi hapa ni kuashiria kwamba nao ujenzi kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza kuna wakandarasi wanafanya kazi. Sasa hiyo ndio maana ya kazi iendelee. Lakini vile vile kama mnavyojua, tarehe 20 Disemba mwaka jana tulisaini mkataba mbele ya Mheshimiwa Rais kutoka Tabora kwenda Kigoma. Sasa hiyo ina maana gani? Maana yake ni kwamba ujenzi wa reli ya kati umekwisha. Hiyo watoto wa mjini wanasema hivyo, hiyo imekwisha. Sasa unapozungumzia reli ya kati ni kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma, Dar es Salaam kwenda Mwanza. Yale yanayofuatia ni matawi tu, kwa maana ya tawi lingine kutoka Uvinza kwenda Msongati, kuna Kaliua kwenda Mpanda na kuna hapa kutoka Isaka kwenda Kigali. Hayo ni matawi, lakini kwa maana ya reli ya kati imekwisha hiyo. Kwa hiyo ni tukio moja muhimu sana kwenye wizara yetu ujenzi na uchukuzi, lakini vile kwa TRC kama taasisi chini ya wizara.
Tukio la kesho ni la muhimu sana na la kihistoria kwa nchi yetu kwa sababu tunaweka jiwe la msingi la ujenzi wa reli kipande cha nne cha Tabora Isaka, na hivyo sasa itakamilisha hatua ya kwanza, phase 1 ya ujenzi wa reli kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, na hii inaadhimisha na kudhihirisha azma ya serikali ya kuendeleza miundombinu ndani ya nchi yetu, kwa sababu kama tunavyofahamu, mwaka huu wa fedha serikali imewekeza karibia shilingi trilioni 1.19 kwa ajili ya miundombinu ya reli.
Yeah.
Kwa hiyo kitendo cha kesho ni kitendo mojawapo ambacho utekelezaji wa bajeti hiyo unatekelezwa, na hivi karibuni tu mnamo Disemba tarehe 20 tuliweka jiwe la msingi la uwekaji wa ujenzi wa reli Tabora la Mwanza Tabora Kigoma, na hiyo ni phase 2. Kwa hiyo ni hatua muhimu kwa serikali. Kwa hiyo kama serikali sisi tunawakaribisha wananchi kwa ujumla kesho kuungana na Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango akiongoza Wanashinyanga, Wanatabora na mikoa mingine yote ya jirani katika uwekaji wa jiwe la msingi muhimu sana. Na kikubwa, ukamilikaji wa reli hii ya kisasa ya SGR ina umuhimu sana kiuchumi, lakini pia kijamii. Watu wanaweza wakasafiri, lakini pia biashara nchini kwetu, lakini na nchi jirani inaweza kukua. Na kubwa zaidi, mizigo bandarini kwetu kupitia nchi jirani na nchi nyinginezo ambazo tunategemea bandari yetu itakuwa inakuwa kwa wingi sana. Kwa hiyo kwa kweli ni mradi mkubwa na wa kihistoria na wa muhimu, na kama Watanzania inabidi tuwe kifua mbele kwa huu mradi. Fupi tu nikaribishe wananchi wote kushiriki kesho, na mimi binafsi kwa niaba ya sekta ya uchukuzi nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuiwekezea sekta ya uchukuzi fedha, lakini na kuweka ahadi na kutimiza ahadi za maendeleo ya miundombinu ya uchukuzi.